Watu sita akiwemo mwakilishi maalum wa kaunti wametiwa nguvuni kwa kosa la kuandaa maandamano mjini Kakamega bila kujulisha polisi. Polisi aidha walitibua maandamano yaliyoandaliwa kwa dakika chache kabla ya kusitishwa. Na huko Busia waandamanaji walizuiwa kufika katikati mwa jiji kwa kosa lile lile la kukosa kibali cha maandamano. Zakias Masame ana mengi zaidi.
Mwakilishi maalum Jael Omunyang'oli wa chama cha ODM alijipata pabaya pale ambapo alitiwa nguvuni kwa kile polisi walisema ni kuhusika katika maandalizi ya maandamano pasi na kibali. Jael alikuwa amejiunga na kundi la vijana hapa Kakamega kuitikia wito wa kiongozi wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga kuandaa maandamano kote nchini.
Rudi chini. Lazima maandamano ni ya amani, hakuna mnaharibu mali ya mtu.
Mwakilishi huyo alikamatwa pamoja na vijana wengine sita. Lori hili lililotumika kupitisha ujumbe wa kuandaa maandamano halikusazwa huku wahusika wakikwepa.
Mimi saa hii kwa nyumba yangu niko na watoto 8. Nikisiaga korokoro moja ninaona sinema badala ya kukula. Kwa hivyo rais, mimi nakuomba bahali penye huko, mimi ndio Nabii Geoffrey Muchira, nilipiga makoti nikikuomba kwamba uwe rais ambao unaweza jali asola.
Tunaomba uzidi kupigania hawa wananchi. Tunaomba kwamba waangalie mama mboga pale chini, ule mwenye hoka, mwenye kinyozi pale, bodaboda, wote wanaumia.
Na huko Bungoma, mbunge wa Sirisia John Waluke amesema hakuna maandamano yatakayoandaliwa magharibi mwa Kenya.
Na naambia wananchi kwamba muendelee na mambo ya kilimo, lima mahindi, lima kahawa yenyu, msihusiane na njia yoyote ile.
Na katika kaunti ya Busia, polisi waliwazuia waandamanaji kufika katikati mwa mji. Waandamanaji hao ambao ni wafuasi wa Raila Odinga walikuwa na nia ya kufika mbele ya afisi za utawala wa mkoa kulalamikia gharama ya maisha. Kaunti za Bungoma, Vihiga na Uasin Gishu zilishuhudia utulivu. Zakius Masame, NTV.